Bwana, mambo vipi? Leo mpo tena na mtaalamu wenu, wale mashabiki wetu wa YouTube ambao mnatufuatilia chaneli yetu ya YouTube. Wiki iliyopita tulikuwa na sakata zito, kulikuwa na kivumbi kizito kati ya mama na mtoto wake. Mama hataki mtoto arithi masuala ya kimila, lakini mtoto anataka arithi masuala ya mila akiamini ni swala la imani. Kwa hiyo hapo katikati kukawa na mtafaruku na kivumbi kikubwa. Kuna tofauti gani kati ya dini na imani? Baada ya comments za watu za mashabiki za muda mrefu na kutaka kujua nini ambacho kimetokea, basi tukaamua tutinge mtaani ili tujue nini, tujue mbichi na mbivu. Namuona mtu wa maana kwa mbali, mtu wa maana kabisa huyu. Profesa mkali wa hizi kazi, daktari, msomi wa maana, jitu la miraba minne limeenda hewani, jeusi ndo vitu vya wadada hivi, handsome boy. Leo naamini tutapata madini ya maana. Bwana, mambo vipi?
Fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Mr. Kigoye aka Pesa.
Sawa, Mr. Kigoye aka Pesa. Na maswali machache hapa kwa ajili yako na tunatumai tutapata majibu ya maana kabisa. Kati ya dini na imani kipi bora kwako?
Hapo imani na dini bora ni pesa.
Yaani namaanisha kati ya imani na dini kipi ni muhimu kwenye maisha yako?
Sasa hapo nimekuelewa sasa hivi kwamba imani na dini katika maisha yangu kipi bora sana. Hapo ni pesa.
Yaani si umeelewa swali? Kati ya imani na dini kipi bora? Yaani kipi ni muhimu? Imani na dini.
Nimekuelewa, nimesema imani na dini bora pesa.
Tunajua kwamba kila mtu anatafuta pesa kwa ajili ya kutimiza malengo yake. Wewe kwenye pesa malengo yako ni yapi?
Ni pesa.
Sawa, ukishapata pesa unataka kutumia hiyo pesa kwa ajili ya nini?
Okay, nikipata hiyo pesa nitaitumia kwa ajili ya kupata pesa.
Sasa nimeanza kuelewa. Kweli kuna watu ni viumbe vya ajabu. Sasa unaweza kunitajia vitu vitano tu ambavyo ni muhimu kwenye maisha yako?
Vitu muhimu viko vingi. Viko vingi. Naweza nikakutajia vitano. Ila ukitaka hata nikuzidishie viwe 7, 10, naweza nikakutajia. Cha kwanza pesa. Cha pili ankara. Cha tatu money. Cha nne mkwanja. Cha tano mpunga. Cha sita dola. Cha saba pound. Cha nane tunaweza tukasema kwacha.
Nadhani ni hivyo ndo vitu vyangu muhimu kwenye maisha yani. Mimi bila hivyo siwezi kuishi. Hivyo ndo na yani naishi.
Sasa mbona kama umetaja kitu kimoja?
Pesa.
Sasa wewe si ndio unaona pesa ni ya muhimu kuliko vitu vyote. Sasa tufanye duniani pesa hiyo haipo. Kipi cha muhimu kwenye maisha yako?
Mimi kitu changu hapo cha maana katika dunia hii ni hiyo pesa ambayo haipo duniani.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Asante, tunashukuru kwa kushiriki.
Asante gani sasa bila naniliu? Bila pesa.
Sasa blaza kuhojiwa tu unataka pesa?
Wewe ni pesa, ndio mimi naitwa Mr. Kigoye aka Pesa.
Le monde part en couille. Non.
Pesa.
Mimi sina hela sasa.
Unahoji vipi bila pesa?